Ili kupambana na tatizo la udumavu katika mkoa wetu. Hii ni kutokana na ukosefu wa lishe bora kwa ajili ya afya zetu, hususan watoto wetu. Ninyi wote hapa mnashughulika na kusimamia lishe ya watoto wetu. Sasa kuna changamoto ya udumavu katika mkoa wetu. Wakati mwingine tunapata matokeo hasi, alafu tunaanza kushangaa kumbe ngoma zenyewe zimedumaa. Tunafundisha we. Kwa hiyo leo hapa tunataka kutatua changamoto hii muhimu ili tuwe salama katika kujenga taifa lijalo. Ndugu zangu, kikao hiki kina umuhimu mkubwa sana kwa kuwa tunakwenda kujadili namna bora ya kuboresha afya za vijana wetu walioko shuleni. Hii ni kutokana na ukweli kwamba tafiti zinatuonyesha Wanaruvuma tuna hali mbaya katika kilishe, pamoja na kuwa mkoa wa kwanza kwa uzalishaji hasa wa mazao ya chakula. Tunapozungumzia umuhimu wa lishe, kwanza tunatakiwa kumwangalia mtoto ndani ya siku 1000 tangu kuanza kwa uhai wake. Tunatakiwa kujua kuwa afya vijana wetu ipo mikononi mwetu, kwa kuwa sisi ndio wazazi wenye jukumu la kumlea mtoto kiakili, kimwili na kiroho. Eneo moja lisipokwenda sawasawa, basi afya za vijana wetu ziko matatani. Tunapokaa hapa leo, tunatakiwa kuachana na mazoea, badala yake tupate zana mpya itakayotubadili katika utoaji wa huduma ya chakula kwa watoto wetu pale shuleni, hasa watoto wa bweni. Hawana mzazi mwingine. Kwa hiyo usipo balance kiakili, kimwili na kiroho, unakosea sana, kwa kuwa tumekupa kazi ya kuandaa nguvu kazi kwa ajili ya taifa letu la kesho. Ni muhimu sana wewe kama kiongozi, hata kama ni mzabuni, ujue umejiunga na jumuiya ile, ni sehemu yako. Mafanikio ya wale watoto ni mafanikio yako katika kutoa huduma bora. Kwa mfano, kama wewe ni mzabuni, usipeleke maharage yenye wadudu, peleka mchele, usipeleke pumba za mchele, kwa sababu ni sababu ya commotion kule shuleni. Wanafunzi wako very sensitive. Kuna hatari sana shuleni sasa hivi kutokana na upungufu wa virutubisho kwa vijana wetu. Ndio maana tumeitana hapa ili kuwapitisha kwenye mada mbalimbali ili kuweza kupeana mbinu mbadala za kupata vyakula ambavyo vitasaidia kupunguza tatizo la udumavu. Tunahimizwa matumizi ya vyakula vyenye virutubishi kama viazi lishe na mahindi lishe. Tutawapa watoto wetu afya bora.